Hiyo naona wanacheka wenzako. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo lakini ni kwamba alivyokuja hapa kumsalimia dada yake ndo ulimuona ukampenda.
Ndio. Sasa nikamfuata nyumbani kwa wazazi.
Aha, kwa wazazi. Na wazazi wakakubali.
Wakakubali.
Umeoa mtu na dada yake wangapi wangapi?
Nimefikisha kama saba, mara saba hivi.
Saba. Yaani kuna wake zako saba ambao umeoa wadogo zake au ndugu zao.
Mara saba.
I say. Na kiukweli imetufanya watu wengi tuwe na maswali sana kwa sababu kikawaida tumezoea watu kwa wenzetu Waislamu wanaruhusiwa wake wanne.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe umekuwa na wake sasa hivi 16 wanasema, na walikuwa 20.
Walikuwa 20.
Hakujawahi kutokea mtafaruku wowote?
Hamna kabisa.
Wivu?
Hamna kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa. Mimi na kweli nikiwa hamna mboga kwingine anaenda kuchukua mboga kwa mwenzie. Kama hamna unga naenda kuchukua kwa mwenzie ananipikia mimi. Na anapikia wageni wa ukoo wa mwenzake. Anawapikia yeye.
I say. Na kila mke ana nyumba yake?
Kila mke ana nyumba yake. Hata mngeona sasa hivi.
Ana nyumba yake.
Na watoto wake.
Kila mke ana watoto wake.
Ndio.
Na watoto wake anakaa nao mke.
Ndio, anakaa naye mwenyewe, anakula chakula kama kawaida.
Na watoto pia wanaruhusiwa kwenda kwa mke mwingine kulala?
Yaani wanalala kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza eti Tina nani tumweke Tina kwa.
Ni mwanamke?
Kasto tumweke Kasto. Ali mwingine ali nani? Amesaliwa 62, 62 mtoto wa kwanza, lakini hayupo hapa duniani.
Alishafariki.
Alifariki.
Oh, pole sana. Mwanaume alikuwa?
Alikuwa mwanaume. Alafu tumekuja kuzaa mwanaume tena. Tena naye vile vile kwa sasa tena hayupo.
Aha.
56.
Wa kwanza alikuwa na miaka 56. I say, na ndio ameshafariki.
Unasema nani sasa? Nikumbushe. Mimi wa kiume. Nilikuwa mwaka gani nasahau.
Na kwa ujumla sasa hivi una watoto wangapi?
Nina 104.
104 ndio watoto ulionao sasa hivi.
100 ndio watoto nilionao.
Na mke mwenye watoto wengi sana ana watoto wangapi?
Wengine wana watoto 10. Wengine wana watoto 8. Wengine 6, wengine 10 tena.
Okay.
Wengine 10 tena.
Sawa.
Sasa.